Zoezi la uchukuaji wa fomu kwa wagombea kiti cha urais kupitia vyama mbalimbali linaendelea hapa visiwani Zanzibar. Na mgombea wa urais Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo ambacho ndio chama cha upinzani wa karibu na chama tawala, Othman Masoud Othman amechukua fomu ya kuwania kiti hicho, hafla iliyofanyika katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Othman amewataka wananchi kutunza usalama na amani iliyopo sambamba na kushajihishana kuenda kupiga kura muda utakapofika.
Usalama nadhani ni jukumu letu sote, na sisi tunavyoamini kwamba hakuna sababu ya kupotea kwa usalama katika nchi yetu ikiwa kila mmoja wetu atatimiza majukumu yake. Tunaamini kwamba hakuna, sote kwa pamoja tukajitayarishe, tukajiandae kwenda kupiga kura, tukajitayarishe kwa hilo, tukafanye shughuli zetu kwa amani, tukafanye shughuli zetu, tukawashajiishe wenzetu. Kuna watu katika nchi hii tatizo lake hawajaamka tu, lakini sisi tunaamini Wazanzibari wanataka mabadiliko, wanataka mageuzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi ACT Wazalendo, kila mmoja wetu, Zanzibar ipate mabadiliko.
Kwa upande wake, mgombea wa urais kupitia chama cha ADA TADEA Juma Ali Khatibu amesema chama hicho kimemsimamisha mgombea ili kupata nafasi ya pili na kumsaidia rais katika majukumu yake.
Ona maendeleo ya Unguja na Pemba na kwa Tanzania kwa jumla. Kwa hiyo sisi tunaingia tukitegemea tutapata kura nyingi za kutosha ili chama chetu kiweze kupata kuwa makamu wa kwanza wa rais na kumsaidia. Chama hiki kina watu wenye uwezo mkubwa unawaona hapo, wajumbe wa baraza la wawakilishi, viongozi, wagombea ubunge. Kwa hiyo lengo letu ni kugombea, lakini kutaka kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee haya maendeleo aliyoyafanya, si ya chama cha siasa, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo sisi tunaingia kwa sababu hiyo kuu.
Naye mgombea wa nafasi hiyo ya kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha SAU Ali Mwalimu Abdallah ameeleza kuwa anagombea ili kutimiza wajibu licha ya kutotaka kuweka bayana kipaumbele chake kwa kuwa bado ni mapema kwake.
Mazumuni mimi ni Mzanzibari, ni Mtanzania. Kwa hiyo na haki ya kufanya hichi kitu. Kwa hiyo najaribu na mimi kufanya hichi kitu.
Vyama vingine vilivyochukua fomu ni pamoja na NCCR Mageuzi ambacho kimemsimamisha mwanamama Laila Rajab Khamis na chama cha kijamii CCK ambapo mgombea wake aliyechukua fomu ni Isha Salim Hamadi pamoja na Mohamed Omar Shaame wa UMD. Ripoti kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Mimi ni Hashim Kasim, Daily News Digital.